Nyingi, shida zimekuwa nyingi, matatizo yamekuwa mengi, na party leader wetu tumemuona katika mihangaiko mingi kupigania dhuluma hizi za Kenya kwa muda mrefu, lakini nafasi bado hajaipata. Kwa sasa vile tunaona vuguvugu hili litaleta mwamko mkubwa na ukombozi na mabadiliko makubwa katika nchi yetu ya Kenya. Kwa mfano, vyama vingi, watu wengi sana wakija pwani hawataki kukutana na wazee. Leo hii tunakuta ni heshima kubwa sana kwa sisi wa pwani kupewa heshima na party leader wetu Bwana James Aggrey Orengo kuja kutuona na kukaa na sisi na kusikia vilio vyetu. Vilio vyetu ni vingi sisi kama wazee. Kwanza ni afya. Hii afya imekuwa ghali sana. Tunaambiwa kuna SHA, kuna SHU, kuna nini, lakini hatuoni chochote cha kuangazia ambacho kinatusaidia. Wazee wengi wamekuja hapa wana vibofu vya mikojo, wazee wengi wana figo, wazee wengi wana magonjwa presha, wazee wengi wana sukari, lakini wanakufia majumbani kwa sababu afya imekuwa ni ghali, huwezi mwananchi wa kawaida kutibiwa. Kwa shauri hilo, sisi leo kama watu wa Mombasa na pwani nzima kwa jumla tunamuendorse Bwana Orengo, His Excellency the Governor, kwamba yeye ndiye party leader wetu wa Linda Mwananchi. Sisi kwa kauli moja tunamuunga mkono. Tunawaambia muungano wote wa upinzani wakae chini, waelewane, waungane, ino dhuluma tuitolee mbali, tuhakikishe kwamba wananchi wanafurahia uhuru wao, kwamba wao pia ni Wanakenya. Itakuwa ni makosa makubwa sana ikiwa wananchi kidogo wanafurahia uhuru na wananchi wengi wanaumia. Hili tatizo hili hatuwezi kukubali. Kwa hiyo sisi moja kwa moja kama wazee, kama wamiji, kama watu wa Mombasa tunaunga mkono hili vuguvugu. Na mimi kwa ujumla, mimi Bwana Mwakisanga nasema kwamba hatutarudi nyuma. Come rain, come sun. Sisi tutaungana pamoja na Bwana Orengo, Bwana Sifuna, Gachagua, Bwana Kalonzo Musyoka, wote kwa ujumla tuikomboe ino nchi. Kwa hayo machache nasema, dada zetu mlio majumbani, vijana wetu mlio majumbani, wote wazee kwa ujumla, tuunganene katika hili vuguvugu, tuhakikishe kwamba tutafaulu, na wale wadhalimu, wale ambao wako mbele yetu tuwaondoe, na kila mtu afurahie dunia ya Kenya kama Mkenya. Asanteni sana. Naam. Mkutano wetu leo zaidi uliangazia umoja, uliangazia kupendana, uliangazia matatizo ambayo yanatukumba na suluhu itakuwa ni nini. Lakini tumeona kwamba suluhu ni sisi tushikane na ile vuguvugu, mambo yote yatakuwa sawa.
Asante sana. Yeah, check, check.
Harambee!
One time.
Haijafika Ikulu hiyo. Hapana, hapana, hapana. Harambee! One time. Harambee! One time. Linda wananchi, Linda Kenya,
Linda Kenya. Linda mwananchi.
Mheshimiwa Party Leader ndugu James Orengo, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Mkoa wa Pwani wa Linda Wananchi ndugu Hisham Mwidau, Mheshimiwa Brian Weke kutoka Nairobi, wazee wangu mlioko hapa, wakwe zangu, wajomba zangu, kaka zangu, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Lengo la ziara hii, tunajipanga kuondoa rasmi serikali ya UDA, yani Ufisadi Daima Alliance. Na sababu za kutaka kuondoa serikali hii ya Ufisadi Daima Alliance, kwanza ni ukabila. Kuna mashirika 63, CEOs wote Ni kabila moja. Pili, tumeletewa Ebola. Hapa kulikuwa na corona na ilitushinda, tulipoteza watu wengi, akiwemo babu yangu, babangu wa karibu wa kisiasa Mzee Kajembe na wengi wengineo. Corona ilikuwa ni janga kubwa sana, lilishinda ulimwengu mzima, watu wakafa. Ikafika siku moja hapa duniani ikawa ndege haziruki, total lockdown. Kwa mwenye akili ilikuwako amesoma kwamba maradhi hatari kama corona hayafai kuruhusiwa katika nchi. Leo William Ruto na kibaraka wake Aden Duale watuletea Ebola Kenya. Why? Ikiwa Waamerika wenyewe na mataifa ya Ulaya yamekataza wananchi wao kutoka Kongo wasije na Ebola kwao, na kama ni utaalamu wa matibabu, Amerika na Ulaya ina madaktari wazuri zaidi kuliko Kenya, na wamesema mtu wa Ebola hata kama ni Mwamerika baki huko huko Kongo. Yereje William Ruto na Aden Duale unajenga kambi ya Ebola Kenya? Kwanza mlimshauri nani? Wazee mlishauriwa mletee Ebola hapa? Mashekhe mlishauriwa mletee Ebola? Wajomba zangu?
Hapana.
Kwa hivyo ikiwa hata sisi hatujashauriwa na katiba inasema sisi wa Kenya, hilo ni kosa kubwa sana. Na hata ndugu yangu huyu Aden Duale, wewe ni Muislamu. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema kama kuna outbreak ya maradhi yoyote, hata kama ni ya tauni, walioko hapo kwenye maradhi yalipotokea wasiondoke kwenda mahali pengine, na walio ambako hakuna maradhi wasitoke kwenda kwenye maradhi. Hiyo ndiyo nani karatini ya Kiislamu. Kama kuna tauni hapa Nyali, basi watu wa hapo wasende Mariakani wakaisambaza, na watu walio Mariakani na kwingineko wasije wapi? Wasije Nyali. Leo we Muislamu mzima umpiga shahada, mbona hukumshauri Ruto kwamba hiyo ni haramu katika sheria ya Kiislamu? Bei, kila kitu iko juu, kila kitu kimepanda. Chakula cha wananchi wa kawaida, maharagwe taksi iko juu. Leo kilo maharagwe ni shilingi 400. Mchele leo ule wa ghali kabisa kilo 5 1500. Nyama kilo 1 ni 1000. 1000 nzima. Samaki kilo 1 800. Kwa hivyo serikali hii haitaki tule wali mweupe, haitaki tule wali na nyama, wala na samaki, wala maharagwe na chapati. Na ndivyo vyakula ambavyo viko rahisi vimekuwa ghali. Juu ya hayo Ebola juu. Tupeleke wapi na UDA jamani? Ndio mkutano huu kuangazia matatizo ya pwani na nchi nzima kwa jumla. Na mwaka ujao inshallah tukiwa hai tupeleke serikali hii nyumbani. Ombi langu kwa mashehe wenzangu Kenya na Waislamu na Wakristo, tujiunge na vuguvugu hili la Linda Mwananchi, kwa sababu serikali hii iongozwa ni watu wanafiki, na unafiki una sifa tatu. Mtume Muhammad anasema alayhi salatu wasalam, ayatul munafiq thalatha, alama za mtu mnafiki ni tatu. Ya kwanza, idha hadatha kadhaba, akizungumza usema urongo. Rais Ruto ni muongo, tumjua sote. Wa idha ahada wa idha waada akhlafa, akiahidi hatimizi. Na rais huyu akiahidi hatimizi. Alama ya tatu, wa idha utumina khana, na akiaminiwa huwa hufanya khiana. Tumemwamini atalinda wa Kenya, ameleta Ebola. Kwani wakuaminiwa huyu? Hizi ni alama tatu ambazo rais wa sasa na wafuasi wake kwenye kumunga mkono ni wanafiki tu. Kwa hivyo kuondoa unafiki ni vita vitakatifu. Qur'ani inasema, Mtume Muhammad sallallahu anasema, ya ayuha nabiyu, eyo mtume, jahidil kuffar wal munafiqina waghludh alaihim, wapige vita makafiri na wanafiki, naweka uzito kwao, kuwa ngangari kwa makafiri na wanafiki. Kwa hivyo ni lazima watu wa Mombasa, Pwani na Kenya kwa jumla Tupigane vita na makafiri wa UDA na wanafiki wa UDA. Alama zao ni tatu: wakisema waongo, wakiahidi hawatimizi, na wakiaminiwa hufanya khiana, wakaleta Ebola Kenya. Ebola ya kazi gani? Kwa malaria ntushinda. Vitanda pia hatuna cha malaria. Ebola yaletewa nini Kenya? William Ruto, please, twakuuliza kwa nini waleta Ebola Kenya? Kama huyu si unafiki, jina lake ni lipi? Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Kwanza shukrani kwa kiongozi wetu hapa Pwani, Hisham Mwidau, ambao nilikuwa na baba yake katika bunge hapo mbeleni, na wazee wetu kwa jumla, Sheikh Ngao, Juma Ngao, na viongozi kutoka vitongoji hapa Mombasa. Hii mkutano ya leo haikuwa mkutano yangu, si ya kutoa hotuba. Tulitaka kwamba sisi kama Linda Mwananchi tujue wananchi wanasema nini, wazee wanasema nini, na tumepata mambo mingi, na pia tumeeleza shida ambazo zinakumba Pwani. Kwa hivyo mimi nimeridhika na mkutano yetu ya leo, na nataka niseme kwamba kama Linda Mwananchi sisi tutaendelea kufanya kazi na viongozi wa Pwani, na shida za Pwani tumeelezwa kwa urefu, na tunatoka hapa tukijua ya kwamba ukizungumzia mambo ya Pwani kuna mambo ya ardhi ambao bado inatatiza Pwani, kuna mambo ya ajira ambao bado inatatiza Pwani, na unajua Pwani ina investments nyingi sana ambazo zinakuja Pwani kwa utalii na haya ma factories ambayo tunaona, lakini watu bado hawapati ajira. Ya tatu, mambo ya dawa ya kulevya pia tumeongea, mambo ya elimu, lakini muhimu kwa Linda Mwananchi ya kwamba hizi matatizo ambao zinakumba watu wa Pwani na Kenya kwa jumla, dawa yake ni kupeleka serikali ya UDA nyumbani. That's the bottom line. That is the bottom line. Na kutoka jana nimeshangaa, lakini nimeshangaa kwa furaha ya kwamba Pwani is one term. Kila mahali nimeenda ni one. Harambee!
One term.
Hapa ni one term. Na ya pili kwamba watu wa Pwani wanataka tujumuike pamoja katika upinzani. Mambo ya kupeleka Ruto nyumbani isiyo ya saa za jioni, tupige kura na asubuhi mapema tayari tunapisha uongozi mpya na serikali mpya katika Jamhuri ya Kenya. Na mimi tumesema ya kwamba tutarudi hapo Pwani kesho, tuko Kwale. Tukimaliza safari ya Kwale tutarudi twende Lamu, Kilifi, Taita Taveta, Tana River, na twende mashinani na Mombasa, twende katika ward, kila ward tufike tuzungumze na wananchi. Kwa hivyo hayo ndio naweza kusema. Nataka aweke aseme.
I have a question. I have a question.
Aha.
During Ahero declaration, you have not come out openly, clearly to understand it.
Hiyo
During Ahero declaration.
waacha mambo ya Ahero, wazungumzie mambo ya Pwani.
Nadhani sitarudia yaliyosemwa. Kwanza ni kushukuru wazee ambao wako hapa. Hawa wazee unaona hapa ni wazee ambao walisimama na party leader wetu Raila Amolo Odinga. Na jana nilisikitika sana kumuona ule leader Mwingine wa Linda Tumbo akisema ya kwamba Mheshimiwa Rais William Ruto anafaa kuwe benevolent dictator. Nilistuka sana na nikasikitika sana.
Sana.
Sisi chama chetu cha ODM tulipigania uhuru katika nchi yetu, tulipigania demokrasia katika nchi yetu, tulipigania katiba mpya ambayo ina provide for public participation, na ndio maana unaona party leader wetu amekuja hapa mambo ya public participation ili tusikize mambo ya watu. Ile nitasema tumeelewana, kwa sababu umeona kweli wale watu wetu ni kama network imewapoteza. Chama cha ODM inaweza sema mtu akuwe dikteta, jameni, wa pwani, yawezekana?
Okay.
Yaani ni uchungu sana, lakini ile ningesema sisi kama wapwani na sisi watu kama Linda Mwananchi tumemandate Mheshimiwa James Aggrey Orengo ambayo ndio party leader wetu. Unauliza mambo ya declaration, tumesema Mheshimiwa Orengo aende akuwe glue katika opposition yote katika nchi yetu, akae chini na Kalonzo Musyoka, akae chini na Matiang'i, akae chini na Eugene Wamalwa, akae chini na Gachagua, akae chini na Edwin Sifuna, ili tutengeze one indivisible government ambayo inakuja. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awe na nyinyi.
Okay. Wao wamerudia. Pengine nitasema hiyo kwa Kimombo. I was surprised and shocked that our brother Oburu, who comes from a family, a political family, which has fought for democracy and is in a party whose name bears the word democracy, would invite Ruto to be a benevolent dictator. As if already Ruto is not a dictator. You have heard about extrajudicial killing, abductions, but now it is a shock and a tragedy for somebody who is in the parliament, and more particularly in the Senate, and has taken oath in parliament on the basis of the democratic constitution that we have, Constitution 2010, to invite a president already who is authoritarian to be a benevolent dictator. We had said before that these characters, they have sold the party to Ruto. Otherwise, he would not be inviting Ruto to be a benevolent dictator. And I want to tell them and their ilk, Kenya will never be a dictatorship in our lives by rule of the law or the constitution. Kenya will never, never go to the authoritarian days that brought detentions without trial and many, many other things that confronted the nation. So I hope that Kenyans now see where we are coming from as people are in ODM, who are in ODM, and you have a leader there talking about dictatorship. That shows why I'm the de facto leader of the party called ODM.
Gavana, maybe ukimalizia tueleze tu mbona mmeamua kuanzia Pwani, why Coast, and also if you can comment something.
Yeah.
We are seeing all the government machineries on Ol Kalou.
We have started in the coast because Linda Mwananchi is a national movement. It's not a travel movement. And I'm trying to appeal to everybody, more particularly us in Linda Mwananchi.